Ikiwa ni tarehe nyingine na tarehe ya kumbukizi kubwa kabisa kwa wana Simba Sports Club, ambapo leo hii ni siku ambayo watakuwa na uzinduzi wa jezi pamoja na wachezaji waliowasajili kwa msimu mzima 2025 kuelekea 2026. Pengine watu wengi sana wamesafiri katika maeneo tofauti tofauti kwenda katika uwanja wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia kikosi hicho ambacho kitakuwa na shughuli pevu mnamo saa 1:30 dhidi ya Gor Mahia ya Kenya. Lakini Simba Sports Club akiwa na usajili wa aina yake kwenye season hii, akiwasajili wachezaji ambao wana performance kubwa sana, wengine akiwatoa Mamelodi Sundowns na wengine wakitoka katika maeneo tofauti tofauti. Lakini pia tutazungumza usajili mkubwa kabisa wa Simba Sports Club katika eneo la ushambuliaji, Selemani Mwalimu akiongozana na Jonathan Sowah ambaye yeye ametoka katika klabu ya Singida Black Stars. Niko hapa na wachambuzi wangu wote wawili, tathmini ya kina na uchambuzi kuelekea game husika ambayo inakwenda kupigwa. Yuko hapa Omakai alimaarufu mchambuzi kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, naye amesafiri kilomita kadhaa kuja kushuhudia hii mechi, lakini nitakuwa na Azuka ambaye ni mchambuzi mkongwe kabisa na nguli, yeye atazungumza kuhusiana na kikosi cha Simba kiujumla na anakionaje hasa kuelekea kwenye season mpya ya mwaka 2025 na 26. Ikumbuke tu hii ni Kichafue TV ikikupeperushia matangazo yake online YouTube na kuweza kujua tathmini nzima namna ambavyo mambo yamefanyika. Mimi nitakupa tu faida kidogo ya kutaja kikosi cha Simba ambacho kimesajiliwa msimu huu, huku Azuka pamoja na mwenzangu hapa Omakai mchambuzi wa nyanda za juu kusini wakifanya homework kwa ajili ya kufanya tathmini ya kina na kuichambua Gor Mahia itakuwa ya aina gani kama kikosi hiki kitapewa fursa ya kuanza moja kwa moja. Na mamoja msimu huu ambao ni ingizo jipya kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia uweze kujua, Lucien Delac yeye ameingia kwenye kikosi, Alassane Kante, Morris Abraham, Hussein Daudi Simfuko, Jonathan Sowah, Mohamed Baja, Anthony Mligo, Nabi Kamara, Yakubu Suleiman, Sulemani Mwalimu, Neo Maema, Wilson Nangu pamoja na Vedatus Paulo Masinde. Hawa ni wachezaji wapya ambao tunatarajia kuwaona mishale ya saa 1:30 za usiku. Niko hapa na Omakai, tuanze moja kwa moja kwao. Kikosi umekiona na namna ambavyo wachezaji walioingia kwenye season hii. Pengine tupe picha hii, inaonekana haijaitokea Afrika Mashariki na Kati pamoja na Afrika kiujumla, dunia nzima ikiwa inafuatilia tamasha hili ambalo limeandaliwa na Simba Sports Club. Pengine kwa upande wako mchambuzi wa nyanda za juu kusini, una lipi hasa la kuanza kulizungumza kuhusiana na tamasha hili?
Kwanza tamasha ni kubwa, ukiangalia ukubwa wa timu ya Simba, ukiangalia ukubwa wa timu ya Gor Mahia kutoka pale nchini Kenya kwa Mzee Kenyatta na vijana wetu hao kutoka kwa Mama Samia. Nadhani ni tamasha ambalo linakusanya mashabiki kutoka pande mbalimbali, matawi mbalimbali ya Simba aliyopo nchini. Naam, kwako.
Asante. Labda mwenzangu Azuka kwa haraka haraka Nsaji amezungumzia kidogo kwamba huyu Omakai kwamba namna tamasha lilivyo ni tamasha kubwa, na amezungumza kidogo tu baadhi ya wachezaji. Tumemwona mchezaji kama Suleiman Mwalimu, mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza Wydad Casablanca, alikuwa na Aziz Ki, leo hii atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatambulishwa kwenye tamasha hili la Simba Day. Pengine namna tamasha lilivyo furu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tukiwa wote hapa tunatazama, nini hasa ambacho unajaribu kuiambia dunia hii Simba ni aina gani na hiki wanachokiandaa pengine kimetengeneza historia kubwa sana?
Ninashukuru sana Cox, tukiwa tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Simba nimefurahi sana na leo ninaona tena anaazimisha kwa mara nyingine. Nakumbuka tu katika kumbukumbu zake Simba ndio mwanzilishi wa Simba Day na yakaja vilabu vingine kama Yanga kaita Yanga Day, Mbeya City Day, tulikuwa juzi pale Mbeya, lakini leo tuko hapa Dar es Salaam. Tunafurahi sana. Kwanza tuone Simba tu wameweka usajili mwaka huu, kwa sababu ukiangalia msimu wa mwaka jana walileta wachezaji wengi na baadaye hawakuprove vizuri katika kikosi. Licha walicheza walikwenda final, hawakubahatika kuchukua kikombe. Simba ameamua kubomoa kikosi chake, wachezaji karibia 8 mpaka 10 wakaondoka. Ameleta kina Selemani Mwalimu, ameleta kina Sowah, ameleta na wachezaji wengine ambao ni hatari zaidi. Ila ambacho tunakitaka katika Simba ni connection au muunganiko utakwenda vipi chini ya mwalimu Fadlu aunganishe timu, na leo ndio tunataka kuona kwa mara ya kwanza dhidi ya Gor Mahia hapa katika uwanja wa Taifa, ni jinsi gani ambavyo atakuja na approach na atacheza mchezo gani ambao tunaweza tukasema kwamba wana Simba na lingine wanaojivunia kabla ya kuja uwanjani na kuangalia nini atacheza mwalimu. Uzi wao umeng'aa kweli kweli hapa katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo mengineyo labda sijui nini ambacho nakiona Kuksi, na karibu sana kutuuliza kama kuna jambo lingine unaliona.
Haya, tuelekee moja kwa moja kwa Omakai. Omakai, Azuka amezungumza namna ambavyo Simba Day ilivyo, ni mwanzilishi wa Simba Day na vilabu vingine vikafuata. Lakini pengine hiki ni kikosi cha Fadlu Davids cha kwanza kabisa ambacho amefanya yeye mwenyewe usajili dhidi ya Gor Mahia. Ni picha gani kuelekea kwenye mchezo wa saa 1:30 pengine tutarajie, kwa sababu tumemuona kwenye mechi kadhaa akifanya vizuri, lakini hiki ndio kikosi ambacho amekisajili mwenyewe na kinakwenda kushuka dimbani na kinapambana dhidi ya Gor Mahia. Tutegemee nini kwa mnyama Simba ambaye ulimuona kwenye season hii na muongezeko wa wachezaji hawa ambao tumewataja hapo awali?
Tutarajie Simba yenye ushindani mkubwa kwa sababu Mwalimu Fadlu Davids amejifunza kutokana na makosa yaliyotokea kwenye shirikisho la barani Afrika katika kombe lile analoshiriki, na nadhani amesajili kwa ajili ya klabu bingwa. Tumeona kikosi, ukiangalia wachezaji profile yao, wachezaji wana profile kubwa, wachezaji wana hali ya ushindani, bado wote ni vijana. Kwa hiyo nadhani sio kikosi kile cha lele mama sijui tu bebe bebe twende, ni kikosi cha watu ambao wako tayari kwa ajili ya kazi.
Tuzungumzie uzi wenyewe ambao ni mwekundu, umepewa chapuo kubwa sana na unavaliwa kwa kasi kuelekea kwenye hii Simba Day. Pengine uzi huu kama wewe mchambuzi wa nyanda za juu kusini unauzungumziaje kwako wewe, unawapa picha gani hasa mashabiki wa kandanda Afrika, Tanzania na ulimwengu kwa ujumla, namna ambavyo Simba ataonekana leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kati ya vitu ambavyo Simba Sports Club wameweza kuvipatia zaidi ni kuingia mkataba na Diadora katika uzalishaji wa jezi zake. Nadhani jezi ni kali, jezi zinavutia. Mimi mwenyewe ni shabiki la Yanga ila naipenda jezi ya Simba.
Okay, sawa. Nafikiri Azuka, swali la mwisho kwako sasa, tupe picha mechi ya kwanza kabisa ambayo season hii Simba anakwenda kucheza akifungua pazia lile la msimu mpya. Unafikiri tutarajie kandanda aina gani? Watachalaza sana pasi kama tulivyowazoea au tutaona kwamba Simba wakitumia mfumo mwingine chini ya mwalimu Fadlu Davids kwa aina ya wachezaji ambao amesajili season hii?
Kwanza Simba Cox walikuwa pale Misri kabla ya kutua siku chache katika tamasha lao, na umeniuliza swali vizuri, watakuwa na mchezo gani katika mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom? Vodacom hapana kabisa, nasahau ni NBC, tumekaa muda mrefu kidogo NBC Premier League.
NBC Premier League
Naamini watakuwa na mchezo mzuri kwa sababu mchezo wa kwanza kabisa wa hivi vilabu vikongwe kati ya Simba na Yanga wanatamani kupata matokeo. Kwa hiyo lazima Simba atacheza kufa na kupona, na wale wachezaji ambao watakwenda kuanzishwa siku hiyo watacheza kufa na kupona ili wamuoneshe mwalimu na wabaki katika kikosi. Kwa hiyo unachoona ni kwamba mchezo wa kwanza watapata matokeo, lakini mchezo wa leo ni mchezo ambao unaona wasione kama Gor Mahia ni wepesi, wacheze kandanda, waonyeshe wachezaji wao au mashabiki ambao wamejitokeza, akiwepo Isaya Jafet tuko naye hapa Taifa, kwamba kweli Simba mwaka huu imejengeka. Lakini yote na yote, mpira dakika 90 tuziache uwanjani.
Haya, swali la mwisho sasa hivi nawauliza wachambuzi wangu, je, matokeo yatakuwaje? Unanijibu tu kama ni 2-1, 0-0, 1-0-0 utanijibu. Matokeo kwa upande wako unampa nani kati ya Gor Mahia dhidi ya Simba kwenye mchezo wa Simba Day?
Matokeo leo ni Simba klabu anaweza akatoka na bao 3 na Gor Mahia akatoka na bao 2.
Asante. Turejee kwa Azuka kwa kumalizia sasa, matokeo yakoje hasa kabla tujaelekea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1:30 kushuhudia mtanange huu?
Mchezo ni mgumu, lakini nafasi kubwa naipa Simba, sitaji mabao kwa sababu mchezo utakuwa mgumu.
Asante. Hao ni wachambuzi wangu kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania wakiweka wazi hisia zao na uchambuzi wao kwa kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinafanya uzinduzi wa wachezaji, lakini pia kikizindua jezi yake mpya ambayo imeandikwa Jayrutty huku ikiwa na Diadora. Na jezi hii ya Simba, kwa wewe tu ambaye unaendelea kufuatia Kichafue TV, ukiscan kwenye moja kati ya mkunjo hapa chini kuna nembo kwa ndani, ukiskani basi inakwambia hii ni jezi original au fake, kwa maana ya kwamba Simba wametoka analogi wamekwenda digitali zaidi katika ulimwengu kwa ajili ya kuambia watu vile vifaa ambavyo wanavaa. Sisi hatuna mengi, tuko hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tutakuwa mubashara moja kwa moja jioni kukuletea mtanange huu kati ya Simba dhidi ya Gor Mahia. Yote na yote, endelea kufuatilia Kichafue TV, tathmini na uchambuzi wa kina kwa kile ambacho kitaendelea.